Ndugu wananchi, uchaguzi huu sio tu wa kuchagua viongozi, ni wa kuchagua kuendeleza safari yetu ya kuinua hali ya maisha ya Watanzania wote na kuimarisha ustawi wa jamii. Na ni fursa ya kuchagua kuendeleza maono ya kujenga Tanzania imara, yenye ustawi na inayojitegemea. Chama cha Mapinduzi kinakuja kwenu kuomba tena ridhaa na dhamana ya kuiongoza serikali na taifa la Tanzania. Tunakuja tena kutokana na sababu mbili kubwa. Kwanza, tumefanya vyema na tumefanikiwa katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-2025. Lakini la pili, CCM tunaamini katika uwezo wetu katika kulitumikia taifa letu. Ni dhahiri kwamba katika kipindi hiki cha 20 mpaka 2025 nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Mengi yameshasemwa na wagombea, wazungumzaji walionitangulia na wasanii wetu pia. Mimi nitaelezea machache tu, nikianza na hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuiongoza nchi yetu. Lakini hata hili nalo limesemwa vizuri sana na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini pia makamu mwenyekiti wa chama chetu kaka yetu Stephen Wasira, wameeleza vizuri hali ilivyokuwa wakati napokea dhamana ya kuliongoza taifa letu. Kwa ufupi niseme, nilikabidhiwa nchi ambayo kwa namna yoyote ile ilihitaji mwafaka wa kitaifa na kimataifa kuweza kuiongoza. Mwafaka kati ya serikali na viongozi wa kisiasa, wanaharakati, wafanyabiashara, jumuiya ya kimataifa na wananchi kwa ujumla. Leo ikiwa ni miaka 4 na miezi 5 baadaye, siwezi kusema kwamba tumefanya kila kitu kilichosemwa au kilichoelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa ujasiri mkubwa naweza kusema tumefanya makubwa kuhakikisha nchi yetu inajengwa na taifa linarejea kwenye hali ya utulivu tuliyoizoea. Tanzania oye! Mbali na kazi nzuri tuliyoifanya katika kukiimarisha au kuimarisha huduma za jamii, elimu, afya, maji na umeme kama ilivyoelezwa hapa na Rais mstaafu Kikwete, tuliendelea kukuza uchumi na kujenga mustakabali wa taifa letu. Naomba mniruhusu nitaje mambo machache kama ifuatavyo. Katika suala la demokrasia, amani na utengamano, kupitia falsafa ya R4 tulihakikisha taifa linaendelea kuwa na heshima ndani ya bara la Afrika na duniani kwa kutunza amani na utulivu. Na ripoti ya Global Peace Index ya mwaka huu 2025 inaonyesha kuwa Tanzania inaongoza kwa viwango vya amani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Jambo la muhimu jingine la kujivunia ni kwamba tumeweza kuimarisha muungano wetu, kulinda uhuru na kulinda mapinduzi ya Zanzibar na kudumisha umoja, amani na utulivu nchini. Hizi ndizo tunu zetu